Naam, hii ni Bipo TV, sauti unaoisikia ni Tachi wa Bipo. Leo nipo na Kizinga. Ana furaha sura yake.
Bana, hatari sana.
Hii furaha kumfunga Tabora au matokeo ya kule?
Furaha bwana ina mambo mawili. Hakuna raha iliyokuwa bora zaidi kama wewe kupata matokeo alafu mtani wako akapigwa, inakuwa raha sana, burudani.
Ndio.
Yaani kama una, yani jana sisi tumekula tende hapa.
Mmekula tende?
Tende tumepata tende hapa, tumepata halwa, tumekunywa na maziwa safi. Tumeenjoy kiukweli.
Mmeenjoy sana.
Tumefurahi. Miongoni mwa vitu ambavyo ninafurahi zaidi ni kuona Simba anahangaika. Simba akiwa anafungwa, akitoka sare, yani akitoa sare nafurahi, akifungwa nafurahi zaidi. Mara nyingi huwa nakwenda mpaka kuwapa sadaka watoto mfuko wa pipi ule. Naambia watoto, chukueni pipi, nimefurahi mimi mjomba wenu. Wanasema safi, asante, safi.
Kataabika Masri.
Kapigika.
Kanali.
Hatari nakwambia. Wale watoto hatari. Wanaonekana wana vimwili vidogo vidogo lakini ni hatari kwa afya.
Wamemchungulia kwa mbali tu.
Kwa mbali wakaweka taarifa sawa nazo, sisi tushawaambia. Sisi tumewaambia wale tumewaambia kabisa huyo hapo ametoka kwenye injury.
Ni mbali tu.
Alafu kanenepa, Pinpin Camara kanenepa. Kwa ina maana sasa hivi ni mzito. Nyinyi hapa nakaa wewekeni. Wakaangalia. Umeona yule pale kafuata maelekezo. Hapa na kwa ni Musa kapiga.
Mtoto mdogo.
Imo. Anafanya hivyo anashangaa amelokota kunyavu, ngoma ishaingia nyavuni.
Watu wanabaki wanashangaa.
Umenenepa Pinpin Camara. Hey, umenenepa.
Tani jana kacheza mpira lakini
Hey. Kucheza mpira bila matokeo sio kitu. Hey, yaani unatangulia stendi nauli una? Tangulia stendi nauli hauna. Hey.
yule Mpanzu balaa yule
Achana naye Mpanzu kitu gani yule balaa amefanya nini?
anaonekana yeye.
Yaani yule Mpanzu hana tofauti na Kevin Kijiri. Nisikilize mimi maneno yangu. Kevin Kijiri akichukuaga mpira mara nyingi huwa anakimbia mpaka anasahau anakoelekea ni wapi, mwisho wa siku anatoka mpaka nje ya uwanja. Sasa Mpanzu ulikuwa unamuona anaingia wapi? Akikamata moja ni moja moja, anasogeza tu anasogeza tu bila kujua anakokwenda ni wapi, mpaka anavuka mstari anaenda nje. Kwa yule na Kijiri kuna tofauti.
Wamechapika jana.
Wamechapika. Na hapo ndo utakapojua kwamba makocha wa professional wako wapi. Kocha ameshindwa kuwa na mbinu, ameshindwa kujiongeza. Tayari umewakamata kuanzia dimba la kati kusogea mbele. Wale wameona unakuja kwa kasi, wameamua kudefense. Wanakukabia kuanzia kwenye kiungo mpaka kushuka chini. Unashindwa kufungua ile ngome. Unashindwa kufanya hata sabu kuangalia nani. Na hii ni umaskini wa wachezaji. Sabu pale nani alikuwepo ambaye anaweza
Imewashinda nyie zidi MC Alger hivyo hivyo.
nisikilize. Walikuwa na sabu ambayo inaweza kufanya mabadiliko pale. Nani alikuwa nje? Hili ni tatizo. Tunapowaambia mfanye usajili, ili ukiwa una wachezaji ambao wako ndani ya kiwanja, nje una watu. Angalia wale Masri. Masri wana watu wamewaacha nje, ngozi nyeusi zile. Wale watu sijui kutoka Ivory Coast, sijui mwingine kutoka wapi. Watu wako nje. Wale wamekuja kukumaliza. Wale ile sabu imekuja kuwalipa. Lakini Simba alikuwa na sabu gani nje? Dese. Mkwala.
Kaingia kafanya.
Naenda kurukaruka tu. Kwa hiyo hapo ndo unapoona kwamba utofauti wa walimu uko wapi. Yule mwalimu baada ya kuona Simba wanakuja kwa kasi, akaamua kutengeneza ile ukuta. Ule ukuta alioutengeneza ni ukuta mzito, kwamba hakikisheni haipenyezwi pasi yoyote, haipiti. Huyu akija anakuja anaishia kwenye mikono ya polisi. Kwa mwisho wa siku Mpanzu akienda resi anakwenda kukutana na watu.
Ndio.
Mwisho wa siku mashambulizi yote hayana maana.
Ndio.
Kibu Dennis anazurura zurura tu, anachukua mali, anakimbia nayo, anapita huku, anapita huku, anapita huku. Mwisho wa siku anakuja kutokea kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna chochote ambacho wamekifanya. Unamiliki mpira lakini mwisho wa siku unakuja unafungwa mwenyewe. Angalia ili ujue kwamba utaalamu unapozidiana. Angalia namna gani ambavyo walivyokuwa wanashambulia. Na hili ni jambo ambalo kwa taarifa nilizokuwa nazo, kuna mwamba mmoja anapatikana pale Cairo, ni mdau sana na ni mwanachama wa ile timu.
Kumbe mna watu hadi Cairo she.
Hii kuna mtu mmoja anaitwa Ali Humudi. Hatari yule jamaa. Yaani yule anapewa maelekezo na Ali. Ali kama anamwambia Ali Humudi kwamba Tanzania hapa miongoni mwa dabi ambazo ni kubwa sana, hawa watu walitukimbia tarehe 8. Na moja kati ya sifa ambazo wako nazo kwenye walikula chochoro.
Walikula chochoro.
Miongoni mwa mapungufu ambayo wako nao, waachieni wapige pasi nyingi za kati. Lakini ukitanua mbawa hawaendi. Piga moja, yani ile akawaambia watumie ule mfumo wa gusa achia twende kwao. Yani gusa achia twende kwao. Mkitumia mfumo huo, yani wao wapige pasi nyingi, nyinyi chukueni moja, kamateni, piga counter. Mnawaweka. Na ndio kilichotokea. Mpira unaanza counter moja, twende mbele, gusa achia.
Na akawaambia kipa wao sasa hivi kaongezeka kilo, alikuwa na kilo 55, sasa hivi ana kilo 80. Pigeni hapa na kawe mtaona. Wameachia moja dude hilo hapo kamba. Haya, wamepeleka moto, unaona ile pasi ilivyopigwa. Wameenda kushambulia wakajisahau. Hili ni tatizo. Hivi kwa wale mabeki waliokuwa nao, kwa ile defense waliokuwa nayo. Brother, tarehe 8 wale ningewaweka nyingi sana. Kama ndo mpira ule. Tarehe 8 mimi nilikuwa nawashona goli nyingi sana.
Goli nyingi sana.
Walipaona, waliona mbali. Napongeza sana viongozi wa Simba, waliona mbali sana.
Kizinga. Kizinga. Walikuwa wanalalamikia lile goli lenu la Aziz Ki kuvuka dhidi ya Mamelodi. Walishindwa kulalamika dhidi ya VAR. Nyinyi mlilalamika lakini haki ilishindwa kutendeka. Jana penati mbili wameshindwa kulalamika na wao.
Jana yule mwamuzi mimi kanikera, kaniuzi.
Hapo wanasema timu kubwa.
Tena sana. Mwamuzi kaniuzi. Mwamuzi ameshindwa kutenda haki. Ameshindwa kuwapa goli wale Masri. Goli la tatu, angalia namna ambavyo mtu anakimbia mpaka anachukua mpira, anakwenda, anakwenda, kibendera hajanyosha kibendera chake, na maana tayari umeshakubali si offside. Karudie marudio lile goli la tatu wale tumepata sisi Waarabu wa mchongo. Umeelewa? Wale wamekwenda, mtu amechukua mpira kabisa kwenye eneo la katikati, anakwenda na mpira, anakwenda na mpira. Linesman yupo tu anakimbia tu, anakimbia tu mpaka mtu anakutana na pinpin kama la kibonge, anamwekea kwenye nini, anafunga goli la tatu. Alafu ule refa anakuja na nani? Wamenikera sana wale. Wale marefaria watakiwi kabisa wale.
Zile penati za mtani sio.
Hakuna penalti pale. Kibonge kajiangusha mwenyewe. Wewe umemwona yule kipa kamgusa?
Amejidondosha.
Kipa alikuwa anakwenda kwenye engo ya kudaka mpira. Alafu Chibonge kajipeleka kwa kipa. Yaani wewe ndio umekwenda kumchezea faulu kipa. Kipa yuko kwenye eneo lake la 8 lile. Kipa yuko kwenye eneo la 18, ni eneo lake la kujidai. Kwa hiyo ukienda kichwa kichwa na ule mwili wako wa kilo 800 unaenda kumgonga kipa, unakuwa umeleta madhara. Kwa hiyo ile ilikuwa sio penalti. Unatafuta msaada wa penalti, umeshindwa kupata matokeo. Timu yako mbovu. Lazima muambie kwamba msimu unaokuja baada ya Yanga kuwa bingwa, wanatakiwa wafanye mabadiliko makubwa. Wanatakiwa wavunje benki. Kwanza kitu ambacho kitakachowasaidia, mimi nawashauri kwa sababu nina nahodha wa mashabiki. Kitu ambacho nawashauri cha bure, nendeni mkatengeneze miundombinu ya wanachama wenu, wa mashabiki wenu, waanze kulipa ada zao kama ilivyokuwa kwa Yanga. Nendeni mkawe wa kweli kwenye utendaji wenu wa kazi. Mliwaambia wana Simba wote kwamba tunatangaza nafasi ya mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, uongo? Hawakutangaza.
Walisema
Kwa hiyo unataka kuniambia Tanzania yote hii mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ni mmoja tu, Ibrahim Samuel wa Yanga? Dukani hakuna wengine. Mpaka leo hawajapewa majibu kwamba mkurugenzi wa wanachama na mashabiki yuko wapi. Na walitangaza.
mwenyekiti anabidi ahusike hapo. Mangungu.
Sasa mfuate kamwambia, bwana, ulituambia kuna tangazo umelitangaza la nafasi ya kazi. Mpaka sasa hivi imeishia wapi? Yaani kama usipopewa maelezo ya siasa kama Kingunge Ngombale Mwilu, niko pale niite nyani.
Wanatokea huko wanaingilia huko.
Hawezi kukupa maelezo ya maana. Kwa hiyo wanatakiwa waanzie pale. Wanachama wakate kadi, waanze mfumo wa kulipa, watu waanze kutumia rasilimali watu. Mmekuja kwenye hivi vilabu kwa sababu vina watu. Natoa ushauri huo kwa maendeleo ya mpira wetu. Wanatakiwa waende wakatengeneze mifumo, wenye Simba yao waanze kulipa kadi. Jifunzeni kutoka kwa Yanga. Yanga saizi tunaleta vyuma kwa sababu wanachama wanalipa kadi, wanakata kadi, wanalipa ada. Na mpaka sasa hivi tunaendelea kuhamasisha wanachama wa Yanga, kateni kadi kwa wingi. Kuna chuma kinakuja kinatoka hatari huko. Chuma kinatoka ukanda wa Gaza huko.
We.
Kuna chuma kingine kipo hapa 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 hapa. Mtoto yule kutoka Burundi yule pale anaitwa nani? Kamugisha, sijui Kamugisha yule. Yule mtoto yule pale yuko kwenye mazungumzo ya mwisho, yule mtoto anakuja Jangwani yule pale. Hela wanachama hiyo. GSM kushirikiana na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans tunakata kadi kwa wingi. We mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, kata kadi yako sasa hivi tukamleta yule pale Kamugisha.
Imewauma sana. Mtani jana akakosa nafasi kwenda nusu finali.
Akija Kamugisha hapa kutoka Al Hilal ya Sudan, akija Kamugisha unavyomjua alivyokuwa msumbufu. Winga Kamugisha, winga Pacome Zouzoua. Si tutashuhudia kwa mara ya pili tena, kwa mara ya tatu mfululizo tutashuhudia watu wanatukimbia Benjamin Mkapa. Na sasa hivi tutaomba vibali serikalini. Yaani ulinzi unatakiwa ulinzi wa nani, wa Kamanda Muliro uwe wa kutosha. Yaani ulinzi unaanzia kule kwenye kona, kwanza kwenye ofisi zao za Simba kule. Askari wawe hivi kuhakikisha kwamba watu wanaenda Benjamin Mkapa. Usipoenda kamata, peleka kwa nguvu.
Mtani anarudia maneno yake, anakwambiaje? Kwa Mkapa atoki mtu. Ona wanavuka.
Anatoka. Anatoka. Na niamini mimi, nachokwambia kwa Mkapa anatoka.
Kipita nusu finali wale.
Nisikilize mimi nikwambie, ujanja hawana, kocha hawana. Yule kocha wao sio kocha. Kocha gani unashindwa kuwa na miundombinu? Kocha gani unashindwa kubadilika mifumo? Kocha unatakiwa ubadilike.
Kocha unatakiwa uangalie huyu anapita hii ngome naifungua vipi? Anatakiwa ajifunze kwa kocha wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Kocha ambaye anaangalia kwamba hawa watu wameziwia wapi nivuke vipi. Kocha ambaye anaangalia wale watu wameweka password gani aifungue. Kujifunza sio ujinga. Nendeni mkajifunze kwa kocha wa Yanga, muone vitu anavyofanya. Mkishindwa muoneni hata Edna Lema. Mourinho kocha wa Yanga wanawake yule, kocha wa Yanga Princess. Kocha hatari sana duniani yule. Mwangalie vitu vyake anavyovifanya. Kajifunzeni hata pale.
Fadlu kashindwa kuweka mipango yake sawa.
Shindwa. Hamna kocha mule, mimi nakwambia. Kocha hamna.
Wanabaki kwenye nafasi yao ile ile robo finali.
Mimi ndo nakwambia kocha mule hamna, kwa sababu angekuwa kocha mzuri jana angefungua ile password ya wale watoto. Kwa sababu tayari mchezo na nyepesi, nyepesi ile, kama una D mbili huwezi kuijua.
Ilikuwa nyepesi kumbe.
Ndio maana nakwambia ile wenye zile password ukiwauliza hapa sasa hivi, wewe mpigie simu Edna Lema, kocha wa Yanga Princess. Muulize bana, kama wewe kitaalamu mwalimu pale unaifunguaje password ya wale watoto na unatia goli ngapi pale? Atakwambia ile pale nikitumia 442 napita juu. Ile pale nikiingiza hivi namna gani? Pale mimi nashinda hata chuma 4.
We.
Haki ya Mungu.
Nne pale zilikuwa.
Nne zilikuwepo. Muone Edna Lema atakuonyesha.
Kizinga.
Sasa hapo bado Edna Lema anatia chuma 4. Mfuate kocha wa Yanga pale muulize. Bana, what is this? Anakwambia hapa, ukizungumza naye atakuelekeza njia za kufanya. Atakwambia unapita huku. Yes. Get out here. Yes. Wewe.
Alafu kuna Pacome pale.
Kuna Pacome anakwambia kabisa mfumo atakaotumia. Atamwanzisha Pacome Zouzoua winga. Winga Clement Mzize. Pale anamweka nani Silence Killer? Eh bwana, mwana mfalme Prince Dube. Alafu chini yake pale anamweka Duke Abuye. Mudathiri Yahaya. Wale pale Masiri wale. Kama ndio nakutana nao mimi wale Masiri wale. Yaani pale pale kwao unapiga chuma mbili. Pale pale kwao sio nyingi, chuma mbili. Benjamin Mkapa anawatia goli 6. Nataka nikwambie kitu. Nenda kapitie review ya mchezo wa Yanga na CR Belouizdad. Sisi tunakwenda tunakufa chuma 3 bila uongo.
Kweli.
Anakuja hapa tunamhesabia kwa sababu tumeshamjua. Tunamhesabia tunapita wapi.
Wazee wa mahesabu na kalkuleta.
Hey. Calculator anafanya kazi, anapigwa huku anapigwa huku. Mwisho wa siku mtu tunahesabu tu chuma ya kwanza, chuma ya pili, chuma ya tatu, ngoma imelevel scoreboard. Tunatafuta chuma ya nne watu tuondoke.
Kizinga aliwauma sana eh?
Huyo hapo Joseph Gwede anatuweka kati, sisi hao.
Kizinga aliwauma sana kutoka.
Wanatakiwa wajifunze. Nazungumzia wakati ule tunaingia sisi robo finali, tunakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns.
Kizinga.
Tulichowafanya Waarabu baada ya wao kutupiga chuma 3, sisi ndo wakali wa hizi kazi. Sisi ndo tunajua kwamba ni kiasi gani tunaweza tukavuka mipaka kama hiyo. Wao hawawezi hapa Benjamin Mkapa watoboi.
Lakini mlidunda kwa MC Malja.
Msemaji walisaidiana wale.
Walisaidiana, walipewa password zenu.
Wewe nenda kapitie. Nisikilize. Nenda kafanye review ya ule mchezo wa Yanga na MC Alger. Ushirikina uliofanyika wa Simba.
We.
Simba wamefanya ubaya ubwela mwingi.
Shirikina kumbe.
Unaambiwa kuna, nenda kafanya review utaona kuna ambulance moja ilikuwa nyuma ya goli. Ile baada ya kuishtukia dakika 80 watu wanaenda kwa, wanaambiwa bwana nendeni nyuma lile goli kule. Kuna ambulance, kuna watu wameshika remote wako hivi kama wanacheza nani mpira kwenye nani.
Wanacheza PS PlayStation.
Wanacheza PS wako hivi. Wako hivi. Wanachezesha tu mpira, wanachezesha tu ubaya ubwela huo.
Naona mlikuwa mnaona
Kwenda kuchungulia kwenye ambulance hivi, mijitu ya Simba hivi inafanya ubaya ubwela, akamwambia nyinyi mnafanya nini hapa? Oh, sijui ni nani, atokeni ondokeni. Ndio wanaondoka, dakika mpira umeshaisha. Kwa wale walitufanyia, walifanya ubaya ubwela.
waliwafanyia fitina.
Sisi tunafanya. Sisi tunafanya.
Hawezi kwenda mbali zaidi yenu.
Watobo sisi wenyewe tunafanya, mimi nakwambia.
Akipita nusu wataongea wale.
Sisi nakwambia Waarabu wanakuja, simu zimeshaanza kuita. Hey, Kizinga kifa la hali? Hali alhamdulillah. Qurbana an hadha fi hadha Tanzania, Kizinga hadha fi hadha Jangwani, wanakuja tunapokea. Sisi hao tunaanza kupiga ina daunaka kastajibu.
Watu wanakufa goli moja wanarudi nyuma.
Allahu ya Allahu ya Allahu, ina daunaka kastajibu, wameisha.
Wameisha.
Tunawapokea Waarabu, tunapiga mambo yetu. Mimi nakwambia hivi, Dosa hujawahi kumuona Dosa. Dosa yule ni yule Dosa sasa hivi. Dosa tunamuita M23. Dosa ni muasi. Unajua waasi wa M23? Kwa hiyo Dosa ni muasi wa M23. Kwa hiyo Dosa tutamshirikisha kwenye dua ya maangamizi, kuangamiza hawa makolo. Dua itakayofanyika siku moja kabla ya kuelekea kwenye mchezo. Dua itafanyika saa 9 usiku. Ni dua ambayo haina kipingamizi mbele ya Mwenyezi Mungu.
We.
Dua inanyoka. Watu watafanya dua wiki nzima. Hawatoi hata misaada kwa watoto yatima. Timu haijafanya misaada kwa watoto yatima. Timu haitoi chochote. Hujafuturisha, kwa lazima inakwisha. Hujatoa hata chochote, unataka kombe. Unataka uende nusu finali.
Wanataka nusu finali.
Anza kwanza kutoa misaada yatima nyinyi. Yatima hawa, wewe hujui?
Mtu asiyekuwa na baba ni yatima. Baba yao yuko wapi?
Wameshindwa kucheza na kodi.
Bado tunaye Engineer Hersi, tunatamba naye. Kila tunakokwenda tuko naye Engineer Hersi. Sio engineer tu, jopo lote. Utamkuta Ibrahim Samuel, utamkuta Abdul Alwatan Abdulaziz, utamkuta Ali Kamwe King of wasemaji. Utakuta watu mbalimbali kina Privo, kina Mwalimu Yanga, kina Godi, yani familia yote. Kama ni Songea Tabora, umeona Tabora hivyo enda kule. Baraka Yanga ndani, Uchebe ndani. Umeelewa? Watu wachafu wote. Kina Godi Yanga ndani, Mwalimu Yanga.
Walisema.
Yaani uchafu tuko fulu. Aliyebaki mjini ni mimi tu ndo nilikuwa nalinda mali za klabu pale. Mimi ndo nilichaguliwa nibaki klabuni nalinda.
Mlinzi naoza.
Wasije wakaiba jezi.
Naoza ukae.
Nikakaa mimi nikakubali kubaki nilinde. Nikalinda. Na nilikuwa nalinda watu wengi wasije wakina Mandala, Dosa yule msaliti M23 angekuja pale. Sanatumika yule Dosa, angekuja atakutiatia ubaya bwela pale. Kwa mimi nilisimama mpaka timu inarudi, mimi niko pale. Mpaka watu wamerudi wananikuta, Kizinga hujakata chini? Hamna, nimesimama hivi hivi.
Dosa akakosa neno la kuongea.
Dosa angekuja mimi ningemvunja miguu yule. Dosa M23.
Hebu wazi.
Mwasi. Mwasi wa Kiru huyu, Kongo.
Mdomo ni mwingi jana yule dada akafunga pap yule dada wa Tabora.
Mwingi. Pia yani yule mwanadada Cheusi Mangala. Cheusi Mangala yule mdomo ulikuwa umemponza. Ogopa shehe maji yaliyotulia. Sio maji tu. Sisi ambao tumesoma madrasa tunajua dua ya kuchinja ni kubwa mno. Ogopa sana dua ya kuchinja.
20.
Dua ya kuchinja alifanya nabii wa Mungu. Huyo hapo mchinje mwanao. Kakubali mwanae kupeleka kichwa achinjwe, mara papa katokea mnyama. Mnyama huyo hapo kachinjwa jana usiku, katokea mnyama. Yule bwana akamchinja yule mnyama pap. Anamchinja biidhinillah, anamchinja kwa idhini ya Mungu. Mungu ameamrisha mchinje. Tumefanya sadaka ya kutoa ng'ombe 20, GSM katoa. Ng'ombe 20 zinachinjwa Tabora pale, wana Tabora wanafurahi, wanakula supu mpaka wengine wanavimbirwa. Alafu wewe Tabora utufunge? Take radhi. Darasa lile.
Mpira mwingi sana.
GSM anatoa elimu. GSM anatoa elimu namna gani ya kuziendea neema, namna gani ya kwenda kwenye mafanikio. Hutoi sadaka, hufungi, Kwa lazima inakuisha. Mwezi wa Ramadhani umekwisha, hutembelei yatima, huna chochote unachokifanya, wachezaji wako ukai nao, umetoroka, umekwenda nchi za mbali, wamebaki yatima, alafu unataka ubingwa.
Waliwasema sana sisi tunacheza huko wenyewe mnabaki hapa.
Wao waende, sijui Terminal 3 waende, lakini nakuhakikishia Terminal 3 mwisho kwenda ilikuwa ni safari hii kwenda kule. Lakini hautawaona wanakwenda ngo. Hawaendi tena, wanaenda wapi? Safari yao si ishakwisha hiyo hapo. Wajipange upya.
Aisee, Dube jana kaonyesha kiwango kimoja kikali sana.
Dube ni hatari kwa afya.
Anatani. Afu nafasi kama ile alipata Ateba sasa jana.
Ateba yule ameongezeka kilo. Unajua Ateba alikuwa anacheza Uarabuni sio Ateba huyu. Ateba alikuwa anacheza Uarabuni, alikuwa anacheza winga ya kulia na kushoto.
Wamemnenepesha.
Ateba huyu sasa hivi hapa amekuja hapa amenenepa. Mimi nakwambia usipowalinda wachezaji wenu ni mtihani sana. Hapa Tanzania kuna mishangazi ipo kwa ajili ya kusubiri mchezaji wanamuona jina linakuja.
We.
Ah, wanamteka. Kwani wewe tunamuona Magomeni kwenye mishangazi?
Nimewaume ile kwa Hamisa mkasema sasa hivi tuna dawa yao.
Ateba wewe nenda pale Magomeni pale DDC pale. Ah, utamkuta
Mpanzu mnamhesabia siku nasikia.
Mpanzu nani?
Mnampa.
Ateba kashakuwa bonge anakula mishangazi pale. Mimi nakwambia nenda pale DDC utamkuta. Afu unakuja kulalamika huko. Mtu ananipa na vingi. Wachezaji unawakuta kila siku wanakula chips mayai. Wanakula chips kuku. Kuku asiyekuwa na baba wao wanakula tu. Kula tu unakula makuku asiyekuwa na baba. Unakuta muda wote wanakula mikuku. Wanakula muda wote mikuku, michipsi, viazi hivi. Lini utakuwa na nguvu? Angalia jana watoto wa Tabora hivyo wanapelekewa moto.
We.
Muona? Clement Mzize huwezi kumkuta anakula sausage, huwezi kumkuta anakula chips kuku hizi zisizokuwa na baba. Clement Mzize anakula maugali yale Madonna, samaki mkubwa kama kwa Asilei kule. Umeelewa? Magimbi, viazi vitamu, ndio maana unakuta mguu wa Aziz Ki mmoja ni sana miguu mitatu ya Mediali. Hapa na kawe akiachia bunduki. Ukilidaka umeondoka hilo. Umeelewa? Hujamwona Clement Mzize jana alivyoachia bunduki lile pale refa akaweka mfukoni. Clement Mzize kanya dude moja hatari. Ile ndo siri ya kuwa unakula magimbi, unakula viazi. Kwa kama Dosa anashiriki, kwa kama Dosa anashirikiana na Kisugu station anakula supu ya bukubuku jelo ile.
Wala miogo.
Kisugu yule anakula supu ya bukujelo, lini utakuwa na nguvu? Jana wananipigia simu hapo wanakula supu pale ya bukujelo.
Wanakutambia.
Kisugu ananitambia hata anakula supu na yeye pamoja na Dosa. Supu ya 1500 na viazi viwili. Tatizo hilo mimi nakwambia, hilo ni tatizo.
Ilikukera sana jana ile. Ile goli la Mwenda vipi yule ndugu?
Ona Mwenda sasa hivi ananenepa. Muone Mwenda yule anafurahi.
Bwana, ile goli la wana Simba liliwauma lile.
Mimi Mwenda ananiambia kabisa katika sehemu ambazo niko nina furaha na amani ni hapa. Kwanza nimestaajabu kuona upendo mkubwa ambao mnanipa. Mimi nilikuwa naishi kwa tabu na mazonge, usiku silali. Kuna siku mimi soksi zangu zimeibiwa, sizioni soksi za Mwenda. Ndio maana akaamua Mwenda kutoboa soksi. Mwenda akamwangalia huku kwenye mguu. Soksi ya Mwenda haina tundu, imetobolewa huku. Kaangalie. Ndio mchezaji ambaye baada ya kuibiwa soksi mara nyingi sana akaamua aitoboe soksi. Ibeni sasa.
We.
Ukikuta kwa mtu mwingine soksi imetobolewa ya Mwenda hiyo. Akaamua kukimbia.
Kazi ya namba 2 wa.
Akaamua kukimbia kwa sababu mambo alikuwa anapata mazongi anaweweseka sana.
Kazi ya namba 2 wa Simba.
Soksi zinaibiwa kila wakati, akaamua sasa hivi niingie na mfumo gani? Nazitoboa soksi. Kaamua kutoboa, naona sasa hivi Mwenda anaishi kwa amani. Tuko naye, tunatamba naye, anaendelea kuweka. Na hata zile goli, ile goli alilofunga pale Tabora, lile goli lilikuwa sio la kuwafunga Tabora. Mwenda alikuwa ameandaliwa kuwashona Simba, awafunge na kamdomo ili awaonyeshe thamani yake iko wapi. Lile goli lile alikuwa anampiga nani Pinpin Kamara lile.
Goli la kimataifa shehe.
Lile goli lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya Kamara, sio yule kipa wa Tabora. Bahati yao wakajua hapa tutadhalilika.
Wakakimbia.
Wakakimbia.
Bwana Kizinga umetisha sana.
Bana, asante sana.
Ongea na wanabipo.
Bana wanabipo eh. Bana. Ubingwa ni wa kwetu sisi. Hawa majamaa wanaforce wauchukue ubingwa. Wanaforce wauchukue ubingwa. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi ni quality players. Tunachokiangalia sisi ni timu inayofanya vizuri. Yanga imeimarika. Yanga imeimarika. Wana Yanga wote. Kuna haja ya kuiombea dua timu yetu. Kuna haja ya kuiombea dua viongozi wetu. Tuko kwenye vita kubwa mno. Watu wanaforce wapate ubingwa.
Watu wanakosa.
Lakini ubingwa huu hawataupata kwa sababu uwezo wa timu yao ni mbovu.
Wanawaambia mnaharibu mpira.
Wanaharibu wao.
Kizinga umetisha, shukrani.
Bana, asante sana. Haya.